Ikiwa ni mwendelezo wa update za kesi iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, ikiwa ni kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021. Mimi ni mwandishi msomi Korumba Daskolebabas nakuletea kauli ya kwanza ya Lengai Ole Sabaya akiongea kama mfungwa baada ya muda mchache tu mahakama ya hakimu mkazi kupitia kwa Odira Amworo kutoa hukumu ambayo imemkuta na hatia na kumfunga kwa miaka 30 katika makosa matatu ambayo amekutwa nayo, ikiwemo ni la kwanza kufanya uhalifu kwa pamoja kwa maana ya gang robbery, na la pili likiwa ni uhalifu wa kutumia silaha armed robbery, na la tatu likiwa pia ni gang robbery, kufanya uhalifu kwa pamoja. Sasa wakati anatoka tu mahakamani akiwa kama mfungwa kwa mara ya kwanza, haya ni maneno yake ya kwanza. Hebu msikilize hapa akiwa anazungumza na watu waliofika mahakamani kwa ajili ya kufuatilia shauri lake.
Sawa. Kesho asubuhi saa 1. Leo kesho. Mama mwambie asiogope. Haya. Hiyo nyingine tuko pamoja sana. Oje. Unaweza kumpa ile koti? Kesho asubuhi saa 4, saa 5. Ogope, Mungu yuko kazini bado.
Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, lakini Global TV nafahamika kama Global Publishers. Unaweza kunifuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.